Jambo ambalo kwa hakika nimejifunza ni kwamba ni kujijua wewe ni nani, ndio shida kubwa sana. Kujijua wewe ni nani na kubakia kwenye yule uliyejijua kwamba ni nani. Kwa mfano, hujawahi kujionea mashaka kwamba wewe ni mwanaume au mwanamke. Kuna mtu aliamka asubuhi akajionea mashaka, nifikiri mwanaume, maskini, si ni mwanaume au ni mwanamke? Unajua kabisa ni mwanaume. Wakisema tu wanaume walio hapa nyosha mkono juu, ulishanyosha tayari. Wanawake walio hapa nyosha mkono juu, huwezi hata kidogo ukakosea. Eti Simba Ulanga wameambiwa wadada njoo hapa, Simba Ulanga akaja, hicho kitu hakipo. Wakaka wameambiwa wakaka kimbieni hapa, eti Angel akakimbia, afu baadaye akakumbuka nini dada bwana, mnisamee jamani, nilikuwa sija. Hakuna. Unajua yani mimi ni dada, mimi ni kaka. Na sasa wewe unatakiwa sasa ufike wakati mimi ni mwana wa Mungu. Umenielewa sasa? Ifike sasa kwenye level ile. Identity au utambulisho una nguvu kuliko maombi. Nikupe mfano. Ukatembea pale chini, ukapita pale chini pale, wale mlio mikoani na nyie mna chini yenu huko, ukatembea pale chini pale, ukafika mtu, nimekukamata. Mtu yeyote, nimekukamata, mimi ni polisi. Unaenda naye? Unaenda naye? Unaenda naye? Cha kwanza utaangalia, je, ana uniform ya polisi? Cha pili, hata kama ana uniform, kitambulisho. Mavazi haya yanashonwa. Haya mavazi yanashonwa. Utanisamea askari, haya mavazi yanashonwa. Ina maana huniamini? Haya mavazi shehe wangu yanashonwa. Nionyeshe kitambulisho. Akitoa kitambulisho ukajua ni polisi, unanyenyekea sasa. Kwa hiyo your identity mbele za Mungu na mbele za shetani ndicho kinachomfanya shetani mwambie achane naye. Ule utambulisho wako mbele za Mungu, shetani anasema huyo ni mwenyewe, achane naye. Ni muhimu, muhimu, muhimu. Ndivyo alivyo mtu yoyote. Kama utambulisho wako mbele ya Mungu sio solid, kama utambulisho wako mbele ya shetani sio solid, unaomba sana mpaka uje upate matokeo inachukua muda sana. Ukijua utambulisho wako unageuka kuwa chinja chinja. Na sio chinja chinja, hutakuwa una chinja chinja tu mpaka ufunge. Kwa sababu wewe ni hatari ukiwa umefunga, wewe ni hatari ukiwa haujafunga. Kwa sababu asili yako ndiyo ile ile. Trafiki anakuwa na mamlaka ya kusimamisha gari, sio kwa sababu ametoka kozi juzi, kwamba tumejinoa kwenye kozi, kwa hiyo nikisimama hivyo wataniona tu. Trafiki hahitaji kuwa mnene au mwembamba ili gari lisimame. Hahitaji kuwa mweupe, tena hahitaji kufanya makeup. Kanafanya tu hivi, alafu akifanya hivi kakiakisha umekaona kana kuonyesha hapo. Wewe mwenyewe utaanza kupangiwa gia. Vum, vum, vum. Hata kama ni kembamba ka trafiki kametoka kozi juzi juzi, kembamba hivi, wewe uko Msomali na midevu iko kifuani, utapangua gia zako utaweka pale. Umenielewa eh? Kwa mfano, hebu tuangalie mambo haya mawili matatu. Na kwa sababu hiyo watu wengi hujifanya wewe na wakapata kile ambacho utakiwa kupata wewe, na wewe uliyeandaliwa kwa ajili ya hicho kitu ukakikosa. Ndiyo maana mpaka mpinga Kristo anataka ajifanye Kristo ili atembee kwenye mafuta ya Kristo, wakati makristo wenyewe wapo na hawatembei kwenye mafuta hayo ya Kristo. Umenielewa wewe? Na ushukuru kwa sababu wewe ni mwepesi kuelewa, na ukielewa machoni pa macho yako yanaonyesha umeelewa kwamba mimi actually ni Kristo. Kristo, unaona mpaka nikisema Kristo watu wanawaza Yesu Kristo.
Amesema yeye ni Yesu Kristo. Mimi sijasema ni Yesu Kristo. Neno Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Hebu sema mpakwa mafuta. Ni njaa ndio inakufanya usitamke au ni nini? Sema mpakwa mafuta. Zamani nabii anachukua pembe, anaijaza mafuta, anamiminia mtu. Kwa hiyo kunakuwa na mafuta yenyewe na mmimini wa mafuta na mmiminaji wa mafuta na chupa ya mafuta. Umenielewa eh? Kwa hiyo kile kitendo cha chupa au pembe ya mafuta imeshikwa na mmiminaji wa mafuta, mpakaji, ukamiminiwa wewe. Anapokuwepo anayemiminiwa na mafuta na pembe ya mafuta na mmiminaji, anapatikana mtu hapa anaitwa nini? Mpakwa mafuta. Hili neno mpakwa mafuta kwa Kiyahudi, neno mpakwa mafuta linaitwa Masihi. Linaitwaje? Hata wewe nikichukua mafuta sasa hivi nikakumiminia, kwa Kiyahudi kile kitendo cha mimi nina mafuta, mafuta yako ndani ya chupa, yani mmiminaji yupo, mafuta yapo, chupa ipo, mmiminiwa yupo. Yule mmiminiwa anahama kwenye kuitwa jina Mwajuma, kwa Kiyahudi anaitwa Masihi wa Bwana. Umenielewa eh? Anaitwa Masihi wa nini? Masihi wa nini? Wa Bwana. Hili neno Masihi wa Bwana kwa Kiyahudi Masihi. Tena bahati nzuri neno mpaka kwa Kiyahudi linatamkwa hivyo Masihi. Masihi. Sasa kwa Kigiriki lile neno Masihi, tafasiri tu Masihi ilikuwa inaitwa Christose. Christose, ambao tumekuja kulitoa kwenye English Kristo. Kwa hiyo mpakwa mafuta ambaye ni Masihi ambaye anaitwa Kristo. Sasa kuna kabwana kamoja jina lake utamwita nani? Yesu. Kwa anaitwa Yesu mpakwa mafuta. Ndio maana ya Yesu nini? Kristo. Watu wengi wanawaza Kristo ni ubini wake. Anaitwa nani? Yesu. Ubini wake Kristo. Ni Yesu. Jina hili Yesu kwa nini? Malaika akamtokea mama akamwambia utamzaa mtoto, jina lake utamwita Yesu. Na hii neno Yesu ukitafasiri kwa Kiyahudi ni Yoshua. Kwa hiyo ukifika Israeli useme Yesu hawajui, ni Yeshua. Kwa Kiyahudi anaitwa Yeshua Amashia, maana yake Yesu Kristo. Kama wewe unaitwa Simba Ulanga Kristo, yani Masihi wa Bwana, lakini jina lake nani? Simba Ulanga. Na Biblia inasema usiwaguse Masihi wa Bwana, yani hawaruhusiwi kuguswa. Leo wewe unakwidwa. Unakwidwa kwa nini? Si Masihi. Wakwidaji hujawaonyesha kwamba Masihi huyu, wakwidaji au Masihi huyu, Masihi huyu. Ni sawa na kumla mikwaju. Unamla mkwaju trafiki wa uongo aliyevaa kanzu, amevaa msuri kabisa na kikoi, anakuambia kwamba mimi ni trafiki, unamla kichi kichi kichi. Hata mahakamani wanakuelewa kwamba alikuwa trafiki gani, amevaa kikoi na mkwaju ana nani, ni kamla mikwaju. Mahakama inakwambia kweli ilikuwa mispresentation. Ndiyo wewe ambapo unaanza tu katika jina la Yesu, katika Yesu. Mamlaka za giza zikikuangalia, mbona hazioni Masihi? Mkabe. Unapigwa roba la misumari. Lakini mamlaka za giza zikijua utambulisho, ukaanza hira kapa shete bebe, Masihi wa Bwana anazungumza, wanasema anazungumza nani? Wote kuzimu mzima wanasema wanaona ni mamlaka halali, is a legal entity on the global earth representing Yahweh talking to us. Ni mamlaka halali kwenye sayari itwayo dunia, inazungumza ikimwakilisha Yahweh. Mashetani wanasikia hivyo.
Ni mamlaka halali in the proper jurisdiction, kwenye eneo husika halali inayomwakilisha muumba wa mbingu na nchi. Mamlaka za giza zote zinasikiliza hivi. Unasema mwana wa Mungu anazungumza, Kristo anazungumza. Shetani unasema kumgusa tu hairuhusiwi.